Ili kutatua mzozo ulioko kuhusiana na mgao wa fedha za kaunti. Ruto anadai kuwa hakuna haja ya seneti kuelekea mahakamani ilhali suala la mgao wa fedha za kaunti zinaweza kutatuliwa kupitia mazungumzo. Naibu Rais aliyezungumza haya katika ziara yake kaunti ya Tharaka Nithi.
Hatua ya bunge la seneti kuelekea mahakamani kutatua mzozo ulioko baina ya bunge la kitaifa na lile la seneti sasa imekashifiwa na naibu rais William Ruto. Naibu rais anadai kwamba mzozo ulioko unaweza kutatuliwa vilivyo na mazungumzo na hakuna haja yoyote ya kuelekea mahakamani kwani muda mwingi utatumiwa.
And we will agree, I am certain, and I don't think it is necessary for us to take drastic steps like going to court and doing other things. I want to persuade county governments for us to sit down. We've already structured engagements between the counties, the national government, National Assembly, the Senate, because that is what the Constitution anticipated.
Speaker, Mr. Speaker.
Mzozo ulioko kati ya bunge la kitaifa na lile la seneti uliibuka baada ya viongozi hao kukosa kuafikiana kuhusiana na mgao wa fedha katika serikali za kaunti. Kamati ya upatanishi ilishindwa kuelewana kuhusiana na mgao wa fedha kwa kaunti baada ya bunge la kitaifa kukataa kuidhinisha pendekezo la seneti kutaka kuongeza mgao huo kwa shilingi bilioni 25.
Thank you.
Appreciate our friends in the National Assembly are panicking because I hold an office of majority leader and Senator Orengo is holding an office of minority leader. And Mr. Speaker, thank God I have worked with Senator Orengo for over 6 years. We do not suffer inferiority complex, Mr. Speaker. In fact, Mr. Speaker, we do not suffer this idea of having to be called big men. Mr. Speaker, our responsibility here is to be servants of the people of Kenya.
Support those that now that they have shown us the knife, we have no alternative but to go to court and have this matter determined once and for all. And I hope that every member of this Senate will not hesitate in a week or 10 days' time when this matter is taken to court. We need to be together in this. Otherwise, they will kill this Senate like the one they killed many, many, many years ago. And that's
Naye Rais William Ruto akisisitiza kuwa ushirikiano na maelewano kuhusiana na suala la mgao wa fedha kwa kaunti sharti iangaziwe na mnajili wa katiba.
Bwana Deputy Governor, mupunguze tu kidogo kidogo, alafu tuketi chini tuongee, tuone tutagawana hii rasilimali namna gani. Hakuna haja ya kupeleka kotini, kupelekana kotini. Tukipelekana kotini, wenye kufaidika ni mawakili peke yao, hakuna wengine watafaidika. So badala ya kwenda sisi kulipana mawakili, wacha tuketi chini tukubaliane, Senate, National Government, County Government, National Assembly, tuketi chini tuende mbele pamoja.
Haya yakijiri, wandani wakuu naye Rais William Ruto wameendelea na siasa za mwaka 2022. Zamu hii, naibu spika wa bunge la seneti Kindiki Kithure, ambaye ndiye seneta wa Tharaka Nithi, akidai kuwa mabadiliko katika sheria za katiba ili kuunda nafasi ya waziri mkuu ni ya kunufaisha upinzani na haistahili.
Sisi tunasema hivi kama wana Jubilee, msituletee confusion. Don't bring confusion. Ati watu wote mwenye ameshinda, mwenye ameshindwa, sisi zote tuingie katika serikali. Kwa sababu nchi ya Kenya tumeona mateso ambao wananchi walipitia wakati wa enzi ya chama kimoja ambapo hakukuwa na upinzani.
Gitonga.
Seneta Kindiki akiungwa mkono na viongozi walioandamana naye Rais ambao walishikilia kauli kuwa hawatakubali kura ya maoni ili kumnufaisha mtu yeyote.
Kama tulikuwa vile tulikuwa na tukabishana na wale vile ilikuwa, itakujaje tena mketi mseme sasa we shika hivi? Si ni kumaanisha hakukuwa na haja ya uchaguzi? Uchaguzi iko kwa katiba na yule ameshindwa akubali. Hiyo ndiyo shida iko nchi hii.
Zaidi wameendelea kukashifu upinzani kwa kuleta mgawanyiko katika chama cha Jubilee kwa kutumia maelewano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga.
Wenye ambao Jubilee wanafikiria inasambaratika, wacheni niwaambie kitu moja. Hakuna kitu kama hiyo.
Ile shida iko yenye kidogo ni huyu mtu mwenye alikuja mgeni wetu akakuja kaingia kidogo, sasa ako kwa bedroom, ameanza kutoa mashati akiwa kwa bedroom. Na tunasema ya kwamba huyo mtu atoke kwa bedroom kwa sababu Jubilee iko na wenyewe. Ama namna gani?
Mimi nasema sisi tuko serikali wote. Mimi tunataka kuona tukipewa kitu inaitwa kiwanja ambayo iko level. Sasa hatutaki kusikia ati ukionekana na Ruto unaitwa majina. Ruto ndio deputy president wa Republic of Kenya. Au kuna wawili? Kuna wawili kwenye katiba.
Chama cha Jubilee sasa kinasemekana kugawanyika katika vikundi viwili, cha Tangatanga ambacho kinaelewana naye Rais William Ruto na kile cha Kieleweke ambacho hakiandamani na naibu rais. Irene Mwangi, KUTV.